Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Umewasha mambo? Haina noma leo. Eh bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia Gangana Info Channel. Tupo kwenye maonyesho ya Sabasaba Sabasaba 2021, maonyesho ya 45 hivi. Yes, banda maalum la wasanii ama masuperstar wapo hapa, na maarufu banda hili wana msemo wake Meet your star, kutana na star ambaye mwenyewe unamzimia, unapiga naye mapicha ma self nini. Mwaka huu banda hili limekuwa blessed na jamaa mmoja kutoka Zanzibar akiwa mwakilishi wa Wazanzibari. Licha kuwa Zanzibar wana banda lao, ukiingia kwenye banda lao utakutana na bidhaa mbalimbali kutoka kule Zanzibar, lakini jamaa mmoja akachukuliwa kama mwakilishi wa Zanzibar kuja kwenye banda la masuperstar hapa. Yeye anaitwa Nas. Mwaka jana tulizungumza naye, anaitwa Nas Product kutokea Zanzibar, lakini vile vile na maskani yake Unguja huko Zanzibar na Pemba vile vile. Huyu ni mtaalamu wa juisi mbalimbali. Nimegonga hii hapa, inaitwa stress remover. Jamaa anasema hata kama umeachwa kichwa kinakaa sawa kabisa. Tuligonga juisi ya bamia mwaka jana. Leo hii mwamba amekuja na juisi ya pilipili. Hapa yupo kwenye process ya juisi ya pilipili. Kwa hiyo tutaona inavyotengenezwa, ikiwa ni manufaa kwako wewe mjasiriamali. Jamaa hafichi ujuzi, anakuonyesha hapa. Nimeona maji na nini nasi.
Maji, sukari na ndimu.
Ndio umeanza na hiyo kitu.
Yeah.
Unaweza kuongea tu process ni nini? Kwa hiyo unapiga blender kwanza.
Yeah, hii ni juice ambayo inaweza ika blend wakati huku tuliko, inaweza kutembea wenyewe. Kiukweli naweza kuambia tu wajasiriamali ni wito. Na ili uwe jasiriamali lazima ujikubali mapungufu yako, madhaifu yako na uko tayari kufanya chochote kile. Kama mimi nimeacha mingi kufanya ujasiriamali, lakini ninachokifanya najaribu kusema asogee mtu tushindane kwenye hizi fani za juice Tanzania mzima. Najisikia kuwa huru na kuwa tayari kufanya hivi vitu. Mtafanya juice ya pilipili, sijui za spice, labda pilipili manga, labda asini, uzile, iliki, aje afanye za pilipili boga, za pilipili za kuwasha, cayenne pepper, nini na nyingine. Lakini kwa kweli hapa leo tunaenda kufanya juice moja ya cayenne pepper. Ni pilipili hapa.
Yes, pilipili hiyo.
Tunaenda kufanyia juice hii pilipili. One time, nipe dakika 2.
Dakika mbili tu mwamba anakuambia umpe hapa. Onyesha picha jinsi anavyofanya mambo hapa. Huku mimi nikiendelea kupiga piga domo. Yes, mwamba huyu naye ana banda lake pale pale kwenye banda la Zanzibar. Ni mtaalamu wa spice na vitu vinginevyo, udambu udambu hoja hoja wa Zanzibar, lakini naye amejiongeza kwa juisi vile vile. Kwa hiyo hapa leo tunatengenezewa juisi ya pilipili. Ndio hiyo pilipili ni ya kuwasha ama pilipili fulani?
Kama unataka mtu ajue kama inawasha atesti.
Kwa hiyo zipo pilipili manga na pilipili zile za kuwasha.
Ukitaka hizi hapa, labda kamera yako weke hapa. Hizi zote ni juice. Ukitaka juice ya pilipili manga, ya karafuu, ya kahawa, ya hii ya kungu manga. Wanawake wa mjini wajua habari zake.
Kungu ndo jicho linalegea.
Wewe usiseme hapo.
Hii ndo kungu manga hii. Anakubali. Hayo mambo fulani hivi. Kwa hiyo zinawekwa pale pilipili. Yes. Na mziki mbali hivi unasikika mziki kwa mbali fulani. Jux huyo hapo ndo mziki unafanya mambo. Umetia na nini na nini humo mzee?
Hiyo inaitwa chia seed. Kwa hiyo sasa hivi hapa process yetu nimemaliza, na ambaye anakunywa atasikia taste hiyo ambayo nimeongelea hapo.
Ah. Kumbe hiyo pilipili haitiwi kwenye blender.
Katika blender nimetia pilipili, labda hujaiona wewe.
Ah.
Ukinywa ndo utajua nini kinaendelea.
Kwa hiyo ilisagwa kama hii. Yeah. Sasa hizi nyingine za nini hizi? Ama ni urembo tu sasa?
Katika maisha yote decoration ndo kila kitu. Hata Mungu alipotumba sisi wanaume alitutelea bustani ya wanawake.
Kwa hiyo kwenye blender ilitiwa pilipili na nini na nini?
Ilitiwa pilipili na nyingine zikatiwa juu yake. Hata wali unapopika ilikuwa ni pilipili, maji, sukari pamoja na ndimu.
Pilipili, maji na nini?
Kwa hiyo hapa nje tulizoziweka ni sasa unapika wali wote unakuwa pamoja, kibaadaye unatokea ule mtando. Tunaita mahaba wa Kizanzibari. Ndio kama hizi pilipili unaziona juu hapa. Unaweza ukatest.
Yes, hiyo lazima nipige ni test. Ndio faida zake hizi. Ukija Sabasaba unaingia kwenye mabanda mbalimbali. Ah, unatafutia nyembamba eh. Unaweza nikupe siri moja Sabasaba, unaweza ukaingia Sabasaba ukazunguka banda zote ukaonja tu na ukatoka huko fresh kabisa. Naam. Sasa na wakati mimi naonja unaweza kuambia unafanya huduma gani na huduma gani nyinginezo na unazozifanya na kushikia.
Haya, tunafanya spicy juice, lakini vile vile kutoka kwenye spice.
Eh bwana eh.
Kitu fulani hivi cha pilipili original kabisa. Nimekubali.
Umekubali? Lakini inanywika.
Inanyika kwa sababu ina sukari pia na ndimu, japo pilipili kweli
Fulani. Asa pale ukitaka kushindana kama haijasagwa, pilipili imesagwa na hii mashine ya chia kama unga. Pole sana, najua sio muhindi.
inasaidia nini na nini?
Kawaida ya pilipili ni vitu ambavyo vinaleta kumbukumbu ya haraka. Ndio maana hata Wahindi, wa Nigeria watumia pilipili sana. Kwa hiyo inaleta, yani kama mtu anauliza maswali ile unapata kujibu kwa haraka. Ni kama kwa mfano mtu akikuuliza moja mara ngapi, mbili mara ngapi, ndio kitu ambacho kinafanyika kwenye wanaotumia pilipili.
Tuambie bidhaa zako nyinginezo na wapi na wapi wanakupata NP Nas Product.
Ukiacha kwenye maonyesho, mimi nipo Zanzibar Kiembe Samaki, mkabala karibu mkabala na Majid Hall kwenye kituo cha daladala cha Kiembe Samaki. Pale tunafanya spices, kumaanisha kuwa ni pilau masala, biriani, tandori, curry powder na garam masala. Lakini pia tunafanya cosmetics. Tuko na Nayar perfume, tuko na Radhia perfume, tuko na Nadla perfume, pia tuko na mafuta ya nywele, tuna mafuta ya massage na pia hapo dukani tunafanya spice. Lakini hapa kama leo nimekuja kwa niaba ya Sabra Machano katika maonyesho haya ya Sabasaba kama Warriors Woman. Hapa ndo amenidhamini na niko nao. Kiukweli Madam Sabra ni mtu mwingine tena kwa sasa. Ni mtu ambaye anafanya vitu pasipo na uoga na ana kipaji ambacho watu wengi wakijui. Lakini mimi kwa uono wangu nimeona mtu ambaye baadaye atakuja kufanya kitu kikubwa na wajasiriamali wadogo watakuja kuondoka sehemu ambayo wapo. Kama mimi sasa hivi watu wengine wananijua kupitia yeye. Hapo nyuma alikuwa na jina, lakini kama kanipush kunitengenezea mazingira mengine kabisa.
Unapatikana vipi NP?
Haya, kwenye masuala ya mitandao kwa sasa, kwenye Instagram natumia Nas Product 09, Facebook natumia Nas Musa, lakini kwenye TikTok natumia Nas Product, pia kwenye Twitter natumia Nas Product.
Namba ya simu vipi?
Kuna 0774630008 unakutana kwenye WhatsApp na 0714400008 unanicall.
Kuna Zantel, kuna Tigo.
Yeah, alafu mimi ni Mpemba, tuheshimiane.
Na huo msemo wako umeniambia Zanzibar una duka lako umeliandika wewe ni Mpemba.
Mimi ni Mpemba, tuheshimiane. Ukitafsiri utapata maana nyingi. Muhimu si tafsiri, chukue kama slogan.
Lakini kwa kifupi, safari hii Zanzibar mmeleta nini hapa kwenye Sabasaba?
Zanzibar mara hii tumekuja vingine sana. Maana ukisikia udi wa Zanzibar basi ndio upo pale banda la Zanzibar. Yaani ukiingia banda la Zanzibar jikuta kabisa umeingia Zanzibari ni njema, atakaye na aje.
Mashallah. Bana, kitu hii hapa. Chupa imeamka na chai, lakini huku chupa imeamka na pilipili. Juisi ya pilipili mzee baba. Pata, lakini ikiingia kwenye mwili unaisikia pilipili. Shukran sana, subscribe Gangana Info Channel, unaweza kuendelea kutufuatilia na ndio wakati ndio huu kujitangaza hapa. Asante sana.